Karibu mwanafilamu darasa Tanzania, karibu darasani. Hapa ni sehemu ambapo tunakwenda kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu utengenezaji wa filamu, lakini pia habari mbalimbali za wasanii wa filamu wa ndani na nje ya nchi. Siku ya leo tunaendelea na filamu darasa kupitia STEAM TV, na mleta masomo haya si mwingine bali ni director Steven Mapunda. Siku ya leo tunakwenda kujifunza vitu vifupi vifupi ambavyo vinaweza kukupa msingi katika utengenezaji wa filamu. Vitu hivyo ambavyo tunakwenda kujifunza siku ya leo tutakuwa tukionyesha kwa mifano, lakini pia itakuwa ni sehemu ya wewe kuweza kujifunza. Leo tutagusia masuala ya shots katika utengenezaji wa filamu, tutagusia masuala ya sauti, tutagusia masuala ya mwanga, lakini pia tutagusa pia kidogo kuhusiana na masuala ya editing. Hayo yote yatapatikana ndani ya Filamu Darasa Tanzania. Kama wewe utakuwa bado haujasubscribe channel hii, basi waweza kufanya hivyo kwa kusubscribe. Bonyeza neno limeandikwa subscribe, kisha baada ya hapo itakuja alama ya kengele, bonyeza. Baada ya hapo itakuja neno all, bonyeza hapo. Kwa kufanya hivyo utakuwa ushakuwa mmoja wetu. Pale ambapo tutakuwa tumeweka masomo katika channel hii, itakuwa wa kwanza kuweza kuyapata masomo hayo. Lakini pia hata tukiweka filamu, tukiweka comedy, tukiweka habari mbalimbali za kiburudani, utakuwa wa kwanza kuweza kuhabarika kupitia hapa STEAM TV. Leo tunakwenda kuangalia ufupisho wa mambo muhimu ambayo yanaweza kutusaidia katika utengenezaji wa filamu. Kama nilivyosema hapo awali, tutaangalia shots tofauti tofauti katika utengenezaji wa filamu, tutaangalia film writing kwa kifupi, pia tutaangalia camera techniques, lakini pia tutaangalia mambo ya sound na tutagusia kidogo mambo ya editing. Nikukumbushe tu katika masomo ya nyuma hivi vitu vyote tumeshawahi kuvifundisha, lakini sikuweza kuweka kwa vitendo angalau uweze kuona kile ambacho naweza kukisema. Katika somo la leo basi tunakwenda kuangalia kuona na vitendo ambapo inaweza ikakusaidia zaidi. Karibu tuweze kuendelea. Katika utengenezaji filamu, pale ambapo unataka kuweza kutafsiri picha yako kwa mtazamaji, kuna shots mbalimbali ambazo huwa zinaleta maelezo kwa mtazamaji. Shot ya kwanza ambayo ndo shot kuu, hii inaitwa extreme wide shot. Extreme wide shot. Hii ni shot ambayo inasaidia kuweza kuonyesha mtazamaji mazingira ya asili husika ambayo yanachukua, lakini pia inaweza kutambulisha eneo husika, lakini pia inaweza kumtambulisha object ambayo ipo kwenye scene kwa kumuonyesha mwili mzima. Kwa hiyo hii ni shot ambayo inapigwa mbali na ambayo inaweza kuestablish hata mazingira husika. Hii inaitwa extreme wide shot. Hii ni shot kuu kabisa katika utengenezaji wa filamu. Hii extreme wide shot au kwa jina lingine inaitwa establishing shot. Establishing shot, yani kwa maana kwamba hii ndiyo ambayo inaweza kuestablish mazingira ambayo unachukua picha yako. Kwa jina lingine unaweza ukaita establishing shot. Kwa hii nao ni jambo la msingi sana la kuweza kuzingatia. Shot nyingine hii inaitwa wide shot. Wide shot hii ni aina ya shot ambayo hii pia ni kama hiyo iliyotangulia, lakini wide shot ya hii sasa inaweza isiwe extreme wide shot au isiwe establishing shot, ikawa ni shot ambayo unaipiga wide kwenye object kuweza kupata mwili mzima wa object aliyopo katika scene husika. Hii iweze kukupa maelezo ya hiyo picha ambayo inatembea. Inawezekana tukapiga kwenye extreme tusielewe vizuri object akawa vipi, kwa sababu tunaweza tukampata kwa mbali, lakini kwenye hii wide shot tunaweza tukampata object aliyopo kwenye scene na tukaweza kumuelewa kwamba huyu ni nani. Wakati mwingine pia hata kama ni gari unaweza hata ukasoma plate number, lakini kuna shot ambayo ya extreme mtu anapokuwa mbali unaweza hata kuna baadhi ya detail usiweze kuziona. Kwa hiyo hii pia ni wide shot, lakini hii sasa inakuwa sio extreme kwa sababu hii hapa mazingira yake unaweza usijue kwamba ni sawa ni wide, lakini unaweza usijue kwamba hapa ni wapi au ni sehemu gani. Hii ni wide shot. Shot nyingine hii inaitwa mid shot. Mid shot hii ni shot ambayo inapiga kuanzia maeneo ya kiuno mpaka kufikia kwenye eneo la kichwa, lakini pia shot hii inatusaidia kuweza kupata matukio ambayo yanafanywa na object kwa ukaribu zaidi, ili tuweze kuona na kuweza kumuelewa zaidi object. Hii mara nyingi sana huwa inadili zaidi na details za object kuliko details za mazingira. Ingawaje mazingira maeneo haya pia yanaweza katafsirika, lakini sana sana pia tunaangalia kutoka katika kichwa cha mtazamaji cha object mpaka kwenye kiuno cha object. Hapa tuweze kupata details ambazo zinaendelea katika scene husika. Hii tunaita mid shot. Mid shot ni shot ambayo unaipiga kuanzia maeneo ya kiuno mpaka kwenye maeneo ya kichwa au maeneo ya juu kidogo ya kiuno mpaka kwenye maeneo ya kichwa. Hii inaitwa mid shot, ambapo tunaweza tukapata matendo makuu kutokea kwenye eneo la kiuno kwenda juu mpaka kwenye kichwa, tukapata mikono inavyofanya kazi, mabega, kichwa na kadhalika. Hii tunaita mid shot. Tuna shot nyingine, hii inaitwa medium close up. Medium close up, sasa hii pia ni medium kama ilivyokuwa ile mid shot, lakini sasa hii hapa kidogo inakuwa imepanda kwa juu kidogo, inaitwa medium close up, kwamba hapa tunaweza tukampata object kuanzia kwenye maeneo ya mabega mpaka kwenye eneo la kichwa. Hii inatusaidia kuweza kupata details ambazo za ukaribu zaidi katika maeneo ya juu ya object, ambapo hii hapa tukaita medium close up. Medium close up. Katika hilo pia tuna shot nyingine inaitwa close up. Hii close up shot, hii ni shot ambayo inapiga maeneo ya juu ya bega kidogo na kichwa. Hii inatusaidia kuweza kupata details ambazo zinafanywa na object kwa ukaribu zaidi, ambapo tunaweza tukapata hisia yake kwa ukaribu zaidi katika uso wake na kuweza kupata matendo yake. Umeona, kwa mfano kama hapa unaona jamaa anavyokuwa anatafuna huu mkate, the way anavyoutafuna huu mkate, sisi tunapata details kwamba nini ambacho anakifanya. Kwa hiyo unakuta director unapokuwa unataka shot, lazima hiyo shot yako iwe na details ya kuweza kuonyesha kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo hapa tumepata kuona kabisa kwamba director lengo la shot hii ni kwamba kuweza kuona details za huyu mtu ambaye anatafuna huu mkate, tuweze kuona kwamba kwa ukaribu zaidi nini ambacho kinaendelea katika uso wake. Hii inaitwa close up shot. Tuna shot nyingine inaitwa extreme close up shot. Hii extreme close up shot, hii ni shot ambayo inakuwa very tight shot katika uso, ambapo mara nyingi sana huwa inahusiana na maeneo ya macho au kuanzia maeneo ya pua hadi kwenye macho. Hii inatusaidia kuweza kupata hisia ya character ambapo yupo kwenye scene kupitia uso wake kwa ukaribu zaidi. Hii inaitwa extreme close up shot. Hii ni close up shot ya ukaribu sana, na lengo la shot hii ni kuweza kuipata hisia ya object aliyopo katika scene husika kwa ukaribu zaidi. Hii director akitaka extreme close up shot inamaanisha kwamba anahitaji kuonyesha hisia ya huyo ambaye anafanya kwenye hiyo scene husika kwa ukaribu zaidi. Hii tunaita extreme close up shot. Kuna shot nyingine, hii ni shot kwa mfano kama hizi sinema za mapigano mara nyingi sana huwa zinachukuliwa katika wide shot. Kwa nini nachukua katika wide shot? Nachukua katika wide shot kwa sababu ya kuweza kufanya maunganiko wa matukio kiurahisi zaidi, na hata kama wakiwa object wapo kwa karibu, lazima utatumia wide shot. Ukiangalia kwa mfano kama hapa, ukiona unaona kabisa objects wako wawili wapo karibu karibu, lakini shot iliyotumika hapo inakuwa ni wide shot. Na kama ikitokea character unampiga kwenye medium shot au kwenye close up shot, maana yake ni kwamba yupo katika eneo la utulivu wakati tukio likiwa linaendelea, akiwa anatafakari jambo. Director akitaka kupata some details kutoka kwa characters, ndio unaweza tukapata close up au tukapata medium shot ya mtu muhusika mmoja au wahusika wawili. Lakini kinyume na hapo, hii mara nyingi sana huwa inakuwa inatumika wide shot katika kufanya matendo. Katika movies nyingi za mapigano, wide shot ndio inakuwa shot ambayo inakuwa mkombozi kwa director. Kwa hiyo wewe kama mtengenezaji filamu, wewe kama mtu wa filamu, hii jambo hili inabidi uweze kulizingatia sana. Hayo tunapata kutoka hapa kwangu kwa director Steven Mapunda kupitia Filamu Darasa Tanzania katika chaneli yako pendwa kabisa ya Steam TV. Pia katika utengenezaji filamu kuna shot nyingine inaitwa Rule of Third Law. Hii rule of third law hii ni sehemu ambayo mara nyingi sana inafanya kazi kwa kuweza kumpanga object kupitia scale ambayo mtu unakuwa unaziweka. Kwa mfano ukiangalia hapa nilipokuwa nimekitengeneza hii kitu nimeweka hiyo vibox box.
Nilivyoweka vibox box, afu ukimwangalia character kuna eneo ambalo papo wazi na kuna eneo lingine ambalo yeye ndo amejaa. Kwa hiyo kinachofanyika hapo, hii unatengeneza vipimo kwa ule character, kwa maana kwamba kuna eneo lingine ambalo unaweza ukamuingiza mtu mwingine kupitia scale ambazo unakuwa umezitengeneza kwenye kamera yako. Pia katika utengenezaji wa filamu kuna hii shot nyingine inaitwa high angle. High angle ni shot ambayo inapigwa, unakuta cameraman unakuwa kwa juu, object ikiwa kwa chini, unampiga kuelekea katika utosi wake. Hii inaitwa high angle. High angle shot. Kwa hiyo hii pia director lazima ulizingatie, mtengenezaji filamu lazima uzingatie. Kama utakuwa bado hujasubscribe, basi fanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, alafu pia itakuja alama ya kengele, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umeshakuwa mmoja wetu, nasi tutaendelea kupata darasa hili kupitia hapa Filamu Darasa Tanzania katika Steam TV. Tuendelee. Lakini pia kuna engo nyingine hii tukaipa jina la low angle. Low angle unakuta kwamba object anakuwa kwa juu lakini kamera inachukua kwa chini. Kwa maana hiyo kwamba hapa tunasema kwamba hii kamera imetegwa katika low angle, katika angle ya chini au angle iliyopo katika level ya chini ili iweze kupata ule object. Kwa hiyo hii pia nayo inakuwa ina umaana mkubwa sana katika utengenezaji wa filamu. Lakini pia lazima uzingatie kwamba unapopiga shot hii, kama kuna objects wawili, lazima kuwe na object mmoja juu na kuwe na object mmoja chini, ili unapokuja kuchanganya picha ilete tafsiri kwamba hii low angle ipo kwa ajili ya object wa chini, high angle ipo kwa ajili ya object wa juu. Hilo jambo lazima uweze kulitilia maanani, ndugu mwana filamu darasa Tanzania. Kuna aina nyingine ya shot hapa ya kuweza kuzingatia mwana filamu darasa. Kuna shot inaitwa over shoulder shot. Over shoulder shot hii ni shot ambayo wanakuwa character wawili wako pale wametulia, wamekaa, lakini unakuta kwamba mguu mmoja unakuwa katikati ya mguu mwingine. Yaani mnakuwa wote mmesimama hivi, miguu inakuwa imekaa katika hali ya kusimama, lakini ili uweze kutengeneza over shoulder unakuta mguu wako mmoja unasogea katikati ya mguu mwingine. Yaani mnakaa mguu mmoja katikati na mguu mmoja katikati. Kwa hiyo obviously utajikuta kwamba kila mmoja bega lake moja linakuwa liko nje ya mwingine. Hii tunaita over shoulder, ambapo unakuta mtu ukiwa anapiga picha ukisimama mbele nyuma ya character mmoja unampata mmoja upande, lakini unaibia upande mwingine. Hii tukaita over shoulder. Lakini pia director, ukitaka kupata shot kama hii lazima uwe na maana ya kuweza kufanya hiki kitu, au upigi tu shot. Lakini pia hiyo nimekusaidia kwamba over shoulder unaitengenezaje. This is over shoulder shot. Kuna shot nyingine pia hii tunaita 180 degree rule. Hii hapa ni aina ya shot ambayo characters wanakuwa wamesimama katika nyuzi 180, kwa maana kwamba kila character alipokuwa amesimama sawa sawa pasipokuwa na ule mguu mmoja kuwa katikati ya mwingine. Kwa hii tukaita 180 degree rule, ambapo hii ukiwa unapiga shot hii mara nyingi sana ukisimama nyuma ya character mmoja wa mbele yako huwezi kumuona, na ukisimama nyuma ya character mwingine wa mbele yake hawezi kumuona. Either ukae katika engo ya tofauti ambapo mmoja utaona ubavu na mwingine utamuona sura, au ukae ubavuni mwao waone upate two shot ya watu wawili lakini wakiwa wamekaa katika ubavu. Hii tunaita 180 degree rule ambayo inatumika katika camera techniques katika uchukuaji wa picha. Pia katika camera technique kuna kitu kinaitwa lens compression. Lens compression hii ni aina ya technique ambayo tunaifanya pale ambapo tunachukua picha. Kuna kitu kinaitwa zoom in and zoom out. Unaweza kukuta una characters wawili, mmoja anakuwa yuko kwa nyuma, mwingine yuko kwa mbele. Sasa unaweza ukawa unahitaji kupata picha ya mtu wa nyuma vizuri zaidi, ambapo unaweza kumweka ukaweka blur kwa mtu wa mbele ukazoom in. Lakini pia ukataka kumpata mtu wa nyuma ukazoom out, ukapata picha ya mtu wa nyuma alafu wa mbele ukamweka kwa blur. Hii pia ni camera technique nzuri ambayo inatumika, na hata hapa Tanzania pia nimeanza kuona kuna baadhi ya kazi watu wanafanya hivyo, wanafanya vizuri sana. Hii pia ni sehemu nzuri ya kuweza kujifunza na kuweza kuongeza maarifa. Hii inaitwa lens compression. Karibu Filamu Darasa, endelea kujifunza Filamu Darasa Tanzania. Katika uchukuaji wa picha, lakini pia kuna aina nyingine ya camera technique tunaita, hii inaitwa pan shot. Pan shot hii ni aina ya shot ambayo unakuwa unaiweka, huenda unaweza ukatumia labda unaweza ukatumia mkono au unaweza ukatumia dori Kwa ajili ya kuweza kupani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mara nyingi sana hii inakuwa shot ambayo inatembea kutoka kushoto kwenda kulia au kutoka kulia kwenda kushoto. Hii inaitwa pan shot. Hii pia ni aina ya mbinu ya kuweza kushuti katika sini yako na kuongeza ladha katika filamu yako unaoitengeneza. Lakini pia katika uchukuaji wa picha kuna shot nyingine, hii inaitwa tilt. Inaitwa tilt shot. Tilt shot hii ni aina ya shot ambayo kamera unakuwa unaianzia kutoka katika either dari au kutoka juu ukiwa unashuka chini taratibu mpaka kumfikia object, au yawezekana object ambayo unamhitaji yupo kwa juu, alafu pia una pan hadi chini kuangalia details. Kwa hiyo mara nyingi sana shot hii unapoitumia lazima uzingatie kwamba unafanya hivyo kwa maana gani, kwa sababu unawezekana ukawa kuna mtu ambaye yupo kwa juu au kuna kitu kiko kwa juu unataka kukionyesha, au kuna kitu kipo kwa chini kina mahusiano na kitu cha juu. Kwa hapo kwa ajili ya kuweza kuunganisha matukio haya, mara nyingi sana tilt shot inaweza kuleta details nzuri sana. Kuna aina ya shot nyingine, hii inaitwa club shot. Club shot hii ni aina ya shot ambayo inatumika kwa mtu ambaye anatembea, unakuwa unatembea naye. Hii inaitwa club shot. Unatembea naye unakuta sometime inaruhusiwa hata kamera kuyumba yumba na nini, mara nyingi sana inakuwa inaruhusiwa. Hii inaitwa club shot. Kuna shot nyingine hii inaitwa tracking shot. Tracking shot hii ni shot ambayo unakuta object anakuwa anatoka somewhere, wewe unakuwa umeteka kwa mbele, either anakimbia au anaendesha gari au anaendesha baskeli au anatembea. Lakini hii track shot mara nyingi sana inakuwa unapokuwa unaipiga wewe ambaye unakuwa ni cameraman, unasimama mbele ya object, unamruhusu object wako anapokuwa anakuja mpaka anakuja anaipita hiyo kamera. Hii tunaita tracking shot. Kuna aina nyingine ya shot ambayo hii ni technique inaitwa focus pull shot. Hii focus pull shot mara nyingi sana unaweza kukuta unakuwa unarusha vitu zaidi ya kimoja. Umeona? Alafu pia wewe unachokihitaji hapa unakihitaji kitu cha mbele. Kwa hiyo ukihitaji kitu cha mbele maana yake utafocus kitu cha nyuma. Kama ukihitaji kitu cha nyuma unaweza kufocus kitu cha mbele. Kwa hiyo hii pia ni aina ya technique ambayo inatumika kuweza kusaidia kuweza kupata vitu vikiwa vinaanguka au kiwa umevirusha au vikiwa vinadondoka. Kwa hii pia ni aina mojawapo ya shot ambayo tunaitumia tukiwa location. Sasa hebu tuingie katika editing. Katika editing tutaangalia kwa mfano kitu kinaitwa jump cut. Jump cut ni nini? Tunaangalia tu kwa kifupi. Hebu tuangalie mfano huu kwenye jump cut, alafu utakuja kuniambia nini ambacho umeweza kukipata.
Like this.
Kwa hiyo kwenye editing tunaita jump cut, ambapo unajikuta kwamba characters inakuwa kama hivyo, lakini wewe ulipokuwa umechukua matukio uliyachukua matukio mawili tofauti, ila ulipokuja kwenye kuijump ikaja ikatokea kitu kama hicho, ikaonekana kama ni object mmoja ameweza kufanya matukio hayo yote, kashtuka na kuweza kufutuka macho.
Yeah, jump cut.
Hizo zote ni techniques ambazo zinatumika katika editing. Kuna kitu kingine kinaitwa match on action. Match on action hii pia ni aina ya technique ambayo inatumika katika editing. Unapokuwa mfano labda unamsukuma mtu ambaye unamsukuma wakati anaondoka, shot ikiwa ipo kwa msukumaji kwenda kwa mtu anayesukumwa, unavyopiga ile shot ina maana kwamba lazima umark point ambayo yule mtu anakwenda kuangukia, ili unapobadilisha engo ya kwenda kumshuti ili umpate yule msukumaji. Mwanzo ulikuwa unapata ile sukumwa, uweze kumpata msukumaji yule ambaye anasukumwa akaweze kwenda kuanguka pale pale, ili uweze kutengeneza vizuri kwenye kuunganisha matukio yako. Hii tunaita match on action, yani lazima umechi zile point zako ambazo unataka object wako aweze kuonyesha, ili unapokuja kuoanisha ili iweze kuwa rahisi zaidi. Hii kwenye editing tunaita match on action. Pia kuna kitu kingine kinaitwa slow paced editing. Slow paced editing hii ni aina ya technique ambayo tunaitumia katika kufanya editing au kufanya uhariri kwa kuweza kuyafanya matukio yaweze kwenda kwa haraka au yaweze kwenda kwa taratibu. Inategemeana na aina ya tukio ambalo unataka kulionyesha hapo. Kwa mfano kama ukiangalia hapa kuna watu hapo msituni wanatembea, unaona editor anaamua kuweka labda katika fast motion au moto unawaka katika fast motion. Umeona wakati mwingine kuna scene ambayo inatengenezwa Unajikuta tu kwamba kuna tukio fulani ambao kwa mtazamaji likionekana lipo katika tendo la haraka linaleta mvuto zaidi, au katika mtazamaji akipata tendo likiwa katika movement ya taratibu ambayo inaita slow motion inaleta impact zaidi. Kwa hiyo hii inategemeana na editor nini ambacho anakihitaji na director nini ambacho ameweza kushauri katika uhariri. Kwa hiyo kinafanyika hicho kitu. Kwa hiyo hiko kitu kitaalam kinaitwa slow paced editing. Katika editing pia kuna kitu kingine kinaitwa color grading. Color grading hii ni aina ya uhariri wa picha ambapo sasa hapo unakuwa tayari umeshaitengeneza picha yako, umeshakatakata, umeshaunganisha matukio, kila kitu. Sasa hatua ya mwisho unataka kuja kufanya rangi. Sasa ukija kufanya rangi hapa kuna vitu vinaitwa contrast, unahitaji picha iweze kung'aa au iweze kufifia kidogo, uweze kuondoa baadhi ya vivuli. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho kinafanyika katika masuala ya color grading. Na kwenye color grading hapa unaweza ukaamua picha yako wewe iweze kuwa labda blue au green au red. Kwa chochote kile ambacho utakuwa unahitaji kuweza kuonesha katika picha yako ndicho ambacho utaweza kutumia hapo. Kwa hiyo hapo ukija kuangalia picha ambayo imefanya color ukiangalia hapo na picha ambayo haijafanywa color ukiangalia, unakuja kuona kuna utofauti, na hii yote imetokana na kuweza kuzingatia masuala ya color grading. Kuna somo ambalo maalum kabisa la kufanya color grading ambalo litaletwa hivi karibuni kupitia Filamu Darasa Tanzania. Naomba usitoke katika chaneli hii na endelea kufuatilia masomo hayo, utakuja kulipata somo hilo kwa undani kabisa katika masuala ya color grading. Leo tunaangalia kwa ufupi camera techniques pamoja na editing pamoja na film writing katika utengenezaji wa filamu ili kuweza kupata msingi wa kuweza kufanya filamu hata kama utakuwa bado hujapata masomo yale kiundani kabisa, basi uweze kupata msingi angalau hata kuweza kuingia location na kuweza kufanya kitu, kuweza kuleta impact kwenye industry ya filamu Tanzania. Katika editing pia kuna kitu kingine kinaitwa transitions. Transitions hii ni aina ya effect ambayo inapatikana kwenye editing, ambayo hii transition mara nyingi sana huwa zinakuwa ziko tofauti tofauti. Ukiangalia kwenye mashine unaweza ukaangalia ukakutana na transition zinakuwa zipo tofauti tofauti. Kwa mfano kuna transition za sauti, kuna transition za video, umeona. Kwa mfano kama ukiangalia kwenye transition ambazo zinapatikana kwenye video kuna kitu kinaitwa labda 3D motion, kuna dissolve, kuna iris, kuna page peel, kuna slide, kuna wipe, kuna zoom na kadhalika. Kwa hiyo inategemea wewe unahitaji ufanye transition ya aina gani kulingana na tukio husika. Unaweza kukuta labda mfano unataka kufanya tukio ambalo labda mtu ameanguka kwenye baskeli au mtu ameanguka kwenye gari, alafu baada ya hapo hapo picha ina fade in, ina fade out, inafunguka kitu kingine. Hizo zote ni transition. Au picha inahama kutoka kulia kwenda kushoto afu kinakuja tukio lingine, au picha inahama kutoka chini kwenda juu afu inakuja picha nyingine, au picha inahama kutoka juu kuja chini afu inakuja tukio lingine. Hizi zote unazoziona hapa, hizi zote ni transition ambazo lazima mtu ujifunze na kuweza kufanya hicho kitu. Lakini katika msingi au basic ya kuweza kufanya editing, pia transitions kwenye utengenezaji wa filamu ni silaha ambayo tunaitegemea sana sana. Sasa tunaingia katika sauti. Katika utengenezaji wa filamu pia kuna kitu kinaitwa sauti. Kwenye sauti hapa kuna mbinu mbalimbali za kuweza kuchukua sauti. Kuna mwingine anaweza akatumia simu kwa ajili ya kuweza kuchukua sauti ili mradi tu sauti yako iweze kuwa nzuri. Lakini pia kuna mwingine anaweza akatumia mic kwa ajili ya kuweza kuchukua sauti. Na katika njia ya kuweza kuchukua sauti kwa kutumia mic, kuna aina tatu za mic ambazo mara nyingi sana zimekuwa familia kwa ajili ya kuweza kuchukua sauti. Mic hizo ni kama kuna Shocker mic, Denser mic na Lavalier mic. Hizi ni mic tatu ambazo huwa zinatumika sana katika uchukuaji wa sauti. Hii Shocker mic nafikiri mwenyewe unaijua, mara nyingi sana nakutana nayo hata kwenye location zetu, tumezoea kuita boom mic, ambapo hii unapokuwa unachukua picha, unapochukua sauti wakati unachukua picha, lazima uzingatie kwamba lazima sauti uchukulie kwa juu, uchukulie kwa mbele juu, usichukulie kwa pembeni, kushoto wala kulia. Hakikisha inachukua kwa huku juu ili kuweza kupata sauti nzuri zaidi. Na unakuta watu wengine mara nyingi wanakuwa wanaweka sponge kwa ajili ya kuweza kuzuia upepo na noise mbalimbali ambazo zinaweza zikadisturb katika uingizaji wa sauti.
Lakini dancer mic mara nyingi sana hii inatumika katika studio za kuimba ukiangalia, na mara nyingi sana unapokuwa unachukua hii sauti lazima uangalie, maana inakuwa kama ina bapa hivi, uangalie kwenye bapa ya mbele na nyuma, hapo ndipo sehemu ambapo unaweza ukachukua sauti. Ukiangalia kimshale unaona hapo inaonyesha kwenye hiyo bapa ya mbele na nyuma. Lakini pia ukija kuangalia hii inaitwa lavalier mic, ambapo mara nyingi sana tumezoea kuita kitu kama lapel hivi. Hii lavalier mic hii hapa inatumika kwa ajili ya kuweza kuivaa, lakini pia unapokuwa unaivaa hakikisha hicho kinani chake kimaiki chake ambacho kinachukua sauti hakikisha kinakuwa kinaelekea juu kuelekea kwenye source of sound, hapo kuelekea kwenye chanzo cha sauti, ili kuweza kuinasa sauti yako vizuri kabisa ambapo unaweza kuchukua. Na mara nyingi sana hizi huwa zinatumika kwenye mambo ya habari, umeona tukiangalia hata mashirika makubwa ya habari wanatumia sana hizi kwa ajili ya kuweza kuchukua sauti. Imekuwa ni nzuri sana ya kuweza kupata sauti vizuri kabisa. Lakini hizo ndo aina tatu za mic ambazo mara nyingi sana tunazitumia kwenye kuchukua sauti wakati wa kurekodi filamu. Nilikuwa nataka tu tufahamu hicho kitu. Tuingie katika somo la lighting. Somo la lighting ili nafikiri tulishawahi kulidiscuss, na pia ukifuatilia katika mtiririko wa masomo yaliyopo hapa ujaribu kuangalia somo la mwanga ambalo nimeweza kulifundisha, lakini kwa leo ngoja niweze kulifundisha tu kwa uchache sana. Katika somo la lighting hapa tukasema kwamba kuna aina tatu za mianga. Aina ya kwanza tukasema ni key light, aina ya pili ni fill light na aina ya tatu ni backlight. Tukasema hii key light ndio inakuwa ndio mwanga mama wa kuweza kuchukua picha. Na katika lighting pia kuna vitu ambavyo vinaongezeka. Kuna aina mbalimbali ambazo zinaongezeka. Kuna kitu kinaitwa side lighting, ambayo hii side lighting inakuwa ni light ambayo mtu anapigwa ubavu ubavu, unakuwa unampata mtu kwa picha kwa kuangalia kwa ubavu ubavu. Ubavu mmoja unakuwa una mwanga na ubavu mwingine unakuwa hauna mwanga. Lakini pia katika hilo kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukaviongeza katika hii side lighting. Unaweza ukajikuta kwamba wakati mwingine unaweza ukatumia labda kitu kama gels, unaweza ukatumia kitu kama reflector kwa ajili ya kuweza kupata rangi mbalimbali. Kwa kwenye kutengeneza picha, ingawaje kule kwenye kufanya color grading tunaweza tukapata bluish, tunaweza tukapata greenish au tunaweza tukapata reddish, lakini tunaweza pia tukaitengeneza hii rangi tukiwa location. Tunaweza tukatengeneza tukapata blue, tunaweza tukapata green, tukaweza tukapata na reddish. It depend na director nini ambacho anakihitaji katika mwanga wake kupitia tukio husika ambalo analishoot mahali hapo. Kwa hii pia ni aina mojawapo ya kuweza kujifunza kupitia masuala ya mwanga. Lakini pia jambo la msingi la kuzingatia hapo, lazima kwenye uchukuaji wa picha lazima ziwepo light ambazo zinapangwa katika misingi hiyo ya fill light, key light and backlight kwa ajili ya kuweza kupata picha nzuri zaidi na iweze kuwa soft zaidi. Lakini pia tukajifunza kwenye swala la mwanga kuhusiana na vivuli ambavyo vinatengenezwa, ambapo katika vivuli vinavyotengenezwa kuna kivuli ambacho kinakuwa ni soft na kuna kivuli ambacho kinakuwa ni hard, ambapo hivi vyote hivi vinategemeana na source of light ilipokaa inapokuwa inapiga. Lakini light ikiwa inapiga kwa nguvu sana, kile kivuli kinapohamia upande wa pili kinakuwa kikubwa sana, lakini light ikiwa inapiga soft, kile kivuli ambacho kinahamia upande wa pili kinakuwa chepesi. Kwa hiyo hapo tukasema hapo ni sehemu ya kujifunza kuhusiana na mwanga. Hayo yote unapata kupitia Filamu Darasa Tanzania, kupitia channel yako hii ya Steam TV. Endelea kuifuatilia Steam TV. Kama utakuwa hujasubscribe basi hebu bonyeza hilo neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza. Baada ya hapo itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umeshakuwa mmoja wetu wa kuweza kupata matukio mbalimbali pamoja na filamu darasa ambayo inaendelea kupitia channel hii ya Steam TV. Lakini pia katika uchukuaji wa mwanga kuna vitu vingine ambavyo vinasaidia mwanga kuweza aidha kung'arisha au kuleta kala mbalimbali. Kuna kitu kinaitwa gels ambayo hichi ni zaidi kwa ajili kuleta rangi katika picha. Lakini pia kuna kingine kinaitwa reflector ambayo hii ni kazi yake ni kuweza kureflect mwanga, kupiga mwanga kutoka kwenye source of light kupeleka katika object. Hapa tunatumia reflector. Lakini gels hii zinatumika kwa ajili ya kuweza kubadilisha mwanga kwenda katika rangi ambayo director atakuwa anahitaji. Kuna gels ya blue, kuna gels ya kijani, kuna gels nyekundu. It depend na director nini ambacho anakihitaji akione katika uchukuaji wa picha.
Hadi kufikia hapa, mtazamaji wangu pamoja na mfuatiliaji wa Filamu Darasa Tanzania, naomba niweze kushukuru kwa kuweza kufuatilia darasa hili ambalo siku ya leo tulikuwa tukijifunza kuhusiana na vitu muhimu vya kuzingatia katika utengenezaji wa filamu, hususan vile vitu ambavyo vimekaa katika techniques za uchukuaji wa picha pamoja na sauti pamoja na mwanga katika utengenezaji wa filamu. Ulikuwa nami Steven Mapunda kupitia Filamu Darasa Tanzania ndani ya Steam TV. Nachoomba kwako wewe mtazamaji, kama utakuwa hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe, itakuja alama ya kengele, ibonyeze hiyo kengele. Baada ya kufanya hivyo, utakuwa tayari umeshakuwa mmoja wetu, nawe utakuwa ukipata habari pamoja na masomo mbalimbali yanayohusiana na filamu, lakini pia filamu mbalimbali na comedy mbalimbali ambazo zitakuwa zinawekwa katika chaneli hii kwa ajili ya kuweza kukuburudisha, kukuelimisha pamoja pia na kuweza kukufundisha mambo mbalimbali yanayohusiana katika jamii yetu husika. Ulikuwa nami Steven Mapunda, mpaka wakati mwingine. Filamu Darasa Tanzania tumewasha.